Habari vipenzi, jamani, hapa nina story ya mama mmoja hivi. Katika pitapita zangu nimekutana na shuhuda yake. Huyu mama anakuambia yeye aliolewa na huyu mume wake kwa sababu ya pesa, na alikuwa anatamani sana kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Basi ndo Mungu akamjalia akakutana na huyo baba akamuoa. Kumuoa mwenyewe maisha yakawa mazuri. Mama anakuambia hakuna simu inayompita mjini, kuna fashion inayompita, maisha yake yakawa mazuri. Sasa katika uzazi wake huyu mama anakuambia yeye alikuwa akizaa mtoto huyu anafariki, huyu mzima. Kwa hiyo ana watoto kama wanne, ana watoto wanne waliokuwa wazima, watatu tayari wakawa wameshafariki. Maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo. Basi maisha yameenda yameenda, mwisho wa siku wakaanza na wale watoto wake. Mtoto wake wa mwisho katika wale wanne wa mwisho akafariki. Kufanya msiba, wakazika vizuri. Kakaa mtoto wake wa pili akafariki naye. Basi akawa anaona ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa siku hiyo mtoto wake wa kwanza wa kike amemaliza chuo. Maliza zake chuo, amerudi nyumbani pale, amekaa kama wiki, kakaa kichwa kinamuuma, kichwa kimemuuma, kichwa kimemuuma. Wamehangaika hospitali kupima, hamna kitu, kuna huku wamehangaika hamna kitu, mtoto katulia nyumbani. Kakaa wiki kama mbili, mtoto kafariki. Sasa amefariki mwanae. Kama kawaida babao waga ikitokeaga huo msiba anawaambia, jamani, naombeni mnipishe kwenye chumba cha maiti, nataka nifanyeje, nimuombee mwanangu, nimsomee madua mwanangu. Alafu ndo kazike, yani nataka niomboleze. Kwa hiyo yani kama msiba wanazika saa 10, yule baba anawaambia wafanye fanye wanaoyafanya, ikifika saa 8 hivi wamwachie, maana anatumia karibia lisaa zima. Basi bwana, imefika huyu mtoto ndo huyu alofariki, wamemweka kwenye chumba pale, wameshamsafisha vizuri, wakampisha baba mtu. Sasa baba waga akiingia mle ndani anafunga mlango, anafunga na madirisha. Kwa bahati mbaya sasa kwa huyu mtoto alisahau kufunga mlango. Kaingia mle ndani, kakaa, watu wanamsubiri, wanajua anamsomea mwanae, anamwombea madua, anamuomboleza. Yule mama anakwambia, kama Mungu vile nikaona bora na mimi niingie nimuone mume wangu anavyofanya. Anakwambia anafungua mlango, anaingia, anamkuta mumewe juu ya ile maiti. Anamuingilia yule mtoto. Yule mama katika kutahamaki kupiga kelele, ndo watu wakaja. Kuja wanamkuta yule baba yuko juu ya ile maiti. Yaani kumbe ndo walichokuwa wanafanya watoto wakifa, haijalishi ni mdogo, akifa bado mdogo, akifa mkubwa, anawaingilia watoto, haijalishi wa kike wa kiume, anawaingilia, ndo maisha yake yalikuwa yanaenda hivyo, pesa zake anazipata hivyo. Basi yule mama katika kupiga kelele watu wamekuja pale, ndo katika kuficha aibu ndugu, ikabidi wawatoe watu pale waondoke, wao ndo wakabaki na yule baba kumhoji, yani hana cha kujitetea cha maana, anajing'atang'ata tu. Basi yule mama akaona siwezi tena kuendelea kuishi hapa, akaacha kila kitu, anakwambia hakuondoka na chochote, kaacha kila kitu, akaondoka zake, kaenda kuanza maisha yake upya upya. Anakwambia anafanya ibada sasa hivi, yani hana hamu tena na hao wanaume wenye pesa. Sasa tuendelee kutamani hao wanaume wenye hela.